Habari kubwa ya siku ya leo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango awataka wananchi wa Mwanza kutunza mazingira, lengo ni kuepuka athari za kupoteza vyanzo vya maji.
Hebu tuwe wakali zaidi kwenye swala hili la utunzaji wa mazingira na uharibifu wa vyanzo vya maji nchi nzima. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi na za ziada kupanda miti, lakini tupande miti ambayo ni rafiki kwa mazingira.
Ukarabati wa soko kuu la Kariakoo wafikia asilimia 35 huku ukitarajia kukamilika Oktoba 2023.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umeshuhudia hali ya ujenzi inavyoendelea katika soko hili kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hapa niko na injinia ambaye yeye anatoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Atatueleza hapa sasa hali ikoje. Karibu.
Kwa majina naitwa Engineer Venance Baitwa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tupo katika mradi wa ukarabati na ujenzi wa soko jipya la Kariakoo. Mradi huu ulianza mnamo tarehe 7 Januari mwaka 2022 na tunatarajia mradi huu utakamilika ifikapo Oktoba mwaka 2023. Mradi huu una gharama za takribani shilingi bilioni 26.2 za Kitanzania na mpaka sasa asilimia za ujenzi tupo asilimia 35. Tupo ndani ya muda na tunatarajia kwa mwendelezo huu ulivyo wa mradi tunatarajia tutamaliza kwa wakati. Ubora wa kazi uko vizuri, mkandarasi anafanya kazi nzuri ambaye ni Estim pamoja na mkandarasi mshauri National Housing Corporation au shirika la nyumba la taifa. Kwa namna ya kipekee ningependa kumshukuru Rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na kuweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili, kwani tunaamini kwa ujenzi huu kwa mwananchi mmoja mmoja uchumi wake utakuwa pamoja na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Huko nchini Uingereza, wananchi wa mji wa London waanza kuaga mwili wa Malkia Elizabeth wa pili, huku wengi wao wakiwa hawana uhakika wa kufikia kwenye jeneza. Tamasha la kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere linalotambulika kama Nyerere Day Grand Gala kufanyika Oktoba 14.
Tumeona Mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke Mwalimu kwenye njia nyingine ya entertainment.
Kwa habari zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.